Naomba nami mniruhusu niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuturuzuku uhai na kuturidhia tukutane mahali hapa, lakini vile vile kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aila yake. Aidha niwashukuru au niushukuru uongozi wa maimamu Tanzania na viongozi wote wa dini mlioko hapa kwa kunialika na kunishirikisha katika tukio hili. Leo mmenialika na nikasema lazima nije. Nimemaliza kazi ngumu sana jana Dodoma, lakini ilikuwa usiku, nikasema nitaruka asubuhi lakini nifike. Kwa naomba radhi kwa kuwachelewesha kidogo kwenye ratiba. Lakini leo mmenialika nami nitatafuta muda niwaalike. Kwa namna ya kipekee niwashukuru jinsi mnavyotuhimiza na kutuongoza katika kuliombea taifa letu. Na niseme kuwa serikali inatambua na inaungana mkono au inaunga mkono kazi kubwa na nzuri mnayoifanya maimamu na viongozi wote wa dini. Vile vile niwapongeze Watanzania wote wa dini zote na imani mbalimbali ambao wamekuwa wakiitika wito huo wa kuliombea taifa letu. Nimearifiwa kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa UMATA Alhaji Imam Suleiman Abdallah alimaliza muda wake. Yuko wapi? Yupo? Na amepata nafasi ya kumchagua mwenyekiti mpya ambaye ni Sheikh Alhaji Sheikh Arif Suria kuwa mwenyekiti mpya. Nami leo nimepata bahati ya kumsikiliza. Kweli ulistahiki. Ni mtu wa mambo mengi. Kwa hiyo nakupongeza sana. Na ahadi yangu kwenu ni kwamba tutatoa ushirikiano kwenu. Nimeshukuru kuijua UMATA vizuri leo. Na nimesikiliza kwa makini, nimejua muundo wake inakwenda mpaka mawilayani huko, lakini pia nimemsikiliza katibu akisema malengo yake na kazi wanazozifanya. Kwa hiyo nimewaelewa vizuri na nashukuru kwa nafasi hii. Ndugu viongozi wa dini, nimesikiliza risala yenu na niwashukuru sana kwa kutambua kazi kubwa inayofanywa na serikali na kututia moyo na kutoa ahadi ya ushirikiano wenu kwetu. Aidha, nitumie fursa hii kueleza furaha yangu kama kiongozi wa nchi kuonana au kuona namna ambavyo viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali mmekuwa mkishirikiana kwa pamoja kwenye masuala ya kitaifa. Hili ni suala la kitaifa, na leo nimeambiwa madhehebu yote yako hapa na kila mmoja ametoa salamu zao kwa wale waliopata nafasi. Hili nalishukuru sana. Hakika mmekuwa nguzo ya umoja na mshikamano wa kitaifa. Vile vile nawashukuru kwa ushirikiano na ushauri niliokuwa naupata kutoka kwa viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali tangu nilipobeba dhamana ya kuliongoza taifa letu. Nimekuwa na mashirikiano, mara kaja Mufti, mara kaja Kundecha, mara kaja nani, viongozi wa wanaita nini, maulama wengi wanakuja wananipa ushauri. Pale tunapofanya vizuri wanatupongeza, panapokuwa na dosari wanatuonesha hapa pana dosari, naomba mrekebishe. Ndugu viongozi wa dini, mwezi Julai mwaka huu tulizindua Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Dira hii ni mwongozo utakaotuongoza miaka 25 inayokuja ndani ya taifa letu. Dira hii pia imebeba ndoto na matarajio ya Watanzania ya kulijenga taifa jumuishi lenye ustawi, lenye haki na linalojitegemea. Huko ndiko tunakoelekea. Pamoja na mambo mengine, kiuchumi tunalenga kuwa nchi yenye uchumi wa kati wa ngazi ya juu, na kijamii tunalenga kulinda maadili na utamaduni wetu kama Watanzania na kuleta ustawi kwa jamii ya Watanzania.
Sasa ili tuweze kuyafikia malengo haya makubwa, hatuna budi kuhakikisha taifa letu linaendelea kujengwa kwa misingi imara iliyowekwa na waasisi wetu, ambayo ni haki, amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Na hapa napigia mstari amani, umoja na mshikamano wa kitaifa, na ndilo lililotuweka leo hapa. Ni kwa muktadha huo tukio hili la leo linalohusu amani pamoja na maombezi kwa ajili ya taifa letu lina umuhimu wa kipekee sana sana sana. Si rahisi ukusanye watu waliojaa hapa. Wakati naingia kuna ukumbi mwingine hapo umejaa tele, wote uambie njoni jamani, tunakuja kumwombea kiongozi wetu. Lazima kuna kitu kinatuunganisha, mshikamano wa kitaifa. Amesema vizuri kakangu Kundecha kwamba kuna Utanzania kama taifa, kuna na imani zetu, lakini tuliokutana hapa ni wa imani na Watanzania kama taifa, kwa sababu watu hawa wametoka maeneo mbalimbali. Hili ni kubwa na nalishukuru sana. Umoja wa Maimamu, mngechanga mkanifulia kufu la dhahabu linatoka shingoni mpaka mguuni, lisingekuwa na thamani kama hili mlilolifanya leo. Nawashukuru sana sana sana. Kimetukusanya hapa kumwombea rais wetu, lakini pia kuliombea taifa letu amani. Lakini tulitizame neno amani, na amesema vizuri Sheikh wa Basuta kwamba amani inaanza na mimi, inaanza na mimi, inaanza ndani ya moyo wangu. Amani inatokana na kutosheka kwangu, utulivu wangu, kuridhika kwangu, lakini na mazingira ambayo hayana kero. Kero haziachi kuwepo, lakini kero huondoshwa kwa njia za amani pia, ndizo huondosha kero. Kwa hiyo amani inaanza na sisi, na amesema vizuri sana Sheikh Walid kwamba tunapomaliza kusali kila siku, Allahumma anta saman wa minka saman ya dhal jalali wal ikram, tunamwomba Mungu kwa amani yake, amani hiyo atushushie sisi pia, si ndio? Ili nyoyo zetu ziwe na amani na tuendelee na maisha yetu yawe mazuri. Kwa hiyo nataka kusema tunapokusanyika kuomba, Mungu atapokea maombi yetu, sala zetu, dua zetu, ikiwa nyoyo zetu zina amani. Kwa sababu ukiomba huna amani, hata ile dua utaiweka kinyuma kimbele. Unaomba katikati lishakujia lililokukera au linalokuchukiza, unajikuta umepotea kidogo, unarudi, nimefika wapi vile? Unafumba macho, unaanza tena, Allahumma anta saman, alafu hivyo moyo hauna amani. Lakini unapokuwa na amani moyoni, mambo yanakuwa yanatiririka vizuri. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, kwanza tuanze na amani za nyoyo zetu. Nilikuwa namsikiliza katibu wa UMATA, kazi za maimamu na lengo la kuweko kwa UMATA. Moja ni kuangalia stahiki au stahili za maimamu. Na hapa kwenye stahili za maimamu nyoyo huwa zinatuharibika kidogo. Kuna migogoro mingi misikitini, mingi, maimamu wanagongana. Ukienda ndani ni nini? Sadaka, vifurushi vinavyoletwa, vijinyama vinavyotoka Maka vile vilivyochinjwa, gomvi. Hatuna imani za mioyo au amani za mioyo yetu. Kwa hiyo wanasema mkubwa humwambia mdogo na mdogo humwambia mkubwa, eh? Sasa mimi mdogo naomba niwaambie ndugu zangu maimamu kupitia Sheikh Arif, amani na imani za mioyo yetu.
Ndiyo mambo yetu yatakuwa vizuri sana kule msikitini. Lakini upande wa pili, amani hii tunayoizungumza sasa ya nchi yetu, na hiyo nitaizungumza baadaye. Lakini niseme ndugu zangu viongozi wa dini, kama ilivyoelezwa hapa, kazi kubwa iliyoko mbele yetu hapa sasa ni uchaguzi mkuu wa nchi yetu, kumchagua rais, wa bunge na madiwani kwa upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar kuwachagua rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini na madiwani pia, kama kielelezo cha namna tunavyodumisha demokrasia yetu ya vyama vingi vya siasa. Uchaguzi huu ni fursa kwa Watanzania kuwachagua viongozi wanaowataka, wanaowadhania kwamba ni wema, watakuja kuwafanyia wema. Kwa hii ni fursa ya kipekee. Hivyo basi nchi yetu kwa uchaguzi utakaofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa 7 toka nchi yetu iingie kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Hivyo ni sahihi kusema kuwa hadi sasa tumeweza kujenga utamaduni wetu wa kidemokrasia ya uchaguzi, na sehemu muhimu ya utamaduni huo ni kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Na huo ndio ujumbe wangu leo, tuendeleze utamaduni wetu wa kutunza amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi wenyewe na baada ya uchaguzi. Ndugu viongozi, kwa kawaida kote duniani kipindi cha uchaguzi hupandisha joto la kisiasa nchini. Pia kwa baadhi ya nchi kipindi cha uchaguzi pia huongeza tishio la uvunjifu wa amani. Ila tulichojifunza kwa wenzetu ni kuwa hili halitokei kwa bahati mbaya, linatokea kwa sababu wapo wanaotafuta kutumia kipindi hicho kama mwanya wa kuvuruga amani, na hawa wako nje ya nchi na ndani ya nchi. Nje ya nchi ni wale wanaohisi kwamba wakituvuruga yale wanaoyatamani kuyafanya ndani ya Tanzania, tukivurugana pale watapata mwanya wa kuingia na kuja kuyafanya yale wanaoyatamani, au labda watapata kubadilisha uongozi wa nchi, waje wale ambao hawakujengwa na misingi ile tuliyowekewa na wazee wetu waliotutangulia wakati wa uhuru.